Kama kumekucha tena, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Kwa mara nyingine tena mpe Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Yesu. Yesu. Wangapi uliingia humu kanisani unaumwa, unasikia maumivu, unasikia shida kwenye mwili wako, na sasa hivi yale maumivu huyaoni na hujui yameondoka saa ngapi? Nyosha mkono wako juu. Hebu simama mahali ulipo, simama. Simama tu. Wale wote ambao umeingia una maumivu na shida mwilini, na sasa hivi usikii hiyo shida imeenda wapi. Na mwingine kama ulikuwa na shida, kagua tu mwili wako. Uko na shida gani? Kichwa. Nionyeshe kichwa, weka mkono nione kwa kichwa. Utosi. Uko sawa sasa hivi. Makofi kwa Yesu. Hapa wapi? Kichwa. Makofi kwa Bwana Yesu. Pale kifua. Ubarikiwe, makofi kwa Yesu. Pale mwisho kichwa. Makofi kwa Yesu Kristo. Hapa kichwa, makofi kwa Bwana. Hapo kifua, makofi kwa Yesu Kristo. Pale kichwa, makofi kwa Bwana Yesu. Pale mgongo, ubavu. Uko na shida ubavu, sasa hivi uko vizuri. Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Nani mwingine? Kama upo nyosha mkono juu. Uliingia una shida na sasa hivi haipo tena. Amen. Hebu kwa ajili ya hao ambao Roho wa Bwana amewagusa tumpe Yesu makofi mazuri sana. Tuko kwenye kipengele cha namna karama za kuponya zinavyotenda kazi. Utakumbuka tuko kwenye kundi la pili la karama ambazo Mungu amekuwa akirejesha tangu uamsho wa Kipentekoste miaka ya 1900 mwanzoni pale, na miaka ya 1948 mpaka 50 pakawa na hii healing revival, uamsho wa uponyaji, wengine waliita uamsho wa urejesho, ambapo Mungu alirudisha karama za kuponya kwa nguvu na neno la maarifa. Na tuko kwenye eneo la karama za kuponya, na tulikuwa tumeanza kuangalia namna ambazo zinatenda kazi. Moja, tulisema karama hizi zinatenda kazi kwa kadiri ya ufahamu wa mtu, lakini mbili, zinafanya kazi kwa kadiri ya imani ya mtu. Na imani ya mtu iko makundi mawili, imani ya anayeombewa, lakini pia imani ya anayeomba. Amen. Tukaona kwamba anayeombewa anaweza kupona kwa sababu ya imani yake bila hata mwenye kumwombea kuwa na imani. Maadamu haamini anayeombea, anamwamini Mungu anayeponya. Una uwezo wa kusema amina hapo? Mimi nakwambia hata kama anayekuombea haamini, wewe unaamini, utapokea uponyaji kwa sababu haumwamini anayeomba, unamwamini Mungu anayeleta uponyaji. Na hiyo inaweza kukupelekea hata ukiwa nyumbani kwako we mwenyewe ukakiri uzima, ukakemea ugonjwa ndani yako, na Mungu yule yule ambaye angeweza kukuponya kwa mtu mwingine kukuombea, akakuponya kwa wewe kujitamkia neno la uponyaji. Walionielewa waseme amina yenye afya. Lakini pia imani ya mtu anayeombea.
Kuna uwezekano kabisa ukawa hauna imani na anayekuombea ana imani. Sasa haijalishi wewe huamini, utajikuta umepona hata kama huamini. Lazaro alipokuwa amekufa hakuwa na muda wa kuamini. Yule kichaa aliyekuwa amefungwa minyororo kwenye makaburi kule mji wa Gerasi, Yesu alipoenda kumfungua, yule mwehu alikuwa hana muda wa kusema na kuamini Bwana, alijikuta tu amepona. Wengi wanaletwa kanisani hapa, amepanda mapepo, hamna muda wa kuamini. Ndugu walipoona ni mapepo na wenyewe hata hawaamini, hawaabudu hapa, walipomleta akajikuta yuko madhabahuni hapa amefunguliwa, anashangaa akaletwa saa ngapi? Kwa sababu haitegemei imani yake. Yule anayeombea anamwamini Mungu apasuae milima. Ugonjwa unasikia, mapepo yanasikia, hata mawe yanasikia na miti inasikia. Kila kitu kinasikia amri ya Mungu. Amen. Bwana na asifiwe. Leo nisogee eneo la tatu. Karama hizi hufanya kazi pia kwa kutegemea makusudio ya moyo wa mtu, intention ya mtu. Makusudio ya moyo wa mtu, muombaji, makusudio ya moyo wako yakoje? Nguvu ya Mungu huachiliwa kulingana na makusudio ya moyo wako. Unakumbuka pale mwanzoni kwenye ufahamu nilisema hivi, Roho wa Mungu yumo ndani yetu, sisi na yeye ni roho moja naye. Unakumbuka? Na nikasema unaweza kumruhusu au unaweza kumzuia. Ndio maana kuna wakati anahuzunika, na ndio maana Paulo akasema msimzimishe. Kuna kumwachilia, kuna kumzuia. Kuna wakati anapenda, wewe ukawa hupendi, ukazuia kusudi la Mungu kwa sababu ya utashi wako. Kuna wakati wewe unaweza ukawa unataka na yeye akaamua kukaa pembeni kwa sababu utashi wako hakubaliani nao. Nikasema ni vizuri sana kujifunza kualign, kutembea pamoja na utashi wa Roho Mtakatifu. Chagua huo kuliko wa kwako wewe mwenyewe, ili uweze kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Yesu alikuwa na option mbili, kuruhusu au kukataa. Na alimwambia Mungu wazi, Bwana, ikiwa ni mapenzi yako hiki kikombe kiondoke, maana yake kikombe hiki kwa mimi naona inatosha, tuahirishe hii biashara. Lakini sitaki ule utashi wangu ndio usimame, ninataka mapenzi yako Mungu ndio yasimame. Amen. Na ndipo alipoukwea msalaba na alipokirimiwa jina lipitalo majina yote. Amen. Makusudio ya moyo. Ukijifunza kumheshimu Roho Mtakatifu, ukajifunza kusikiliza sauti yake, ukajifunza kutembea na utashi wake, itafika mahali utashi wako na wa kwake utakuwa mmoja, na itafika mahali hata yale ambayo ungefikiri wewe yafanyike kwa namna fulani, anayeheshimu mawazo yako. Mungu alimwambiaje Musa? Nimekupenda, nimekupa neema. Musa akamwambia, mzee, kama umenipa neema, jambo la kwanza hawa jamaa usiwaue. Maana Mungu alimwambia Musa kwamba naua wote hawa, afu naanza moja. Musa akamwambia Mungu, hawa jamaa usiwaue. Mungu akasema, kwa sababu nimekupa neema nakubali. Maanake Mungu anaangalia utashi wa mtumishi wake. Mungu alisema nafuta hawa hakika. Mungu akisema hakika ni kiapo, kwa sababu Biblia inasema kwa sababu Mungu hana mwingine wa kumwapia aliye juu yake. Anaapa, anasema hakika yangu. Wewe hapa duniani unasema haki ya Mungu, manake umeapa kwa Mungu. Yeye hana wa kumwapia, anasema hakika yangu. Kwa hiyo Mungu akisema nawaua hakika, maana yake ameapa. Lakini Musa alitangua kiapo cha Mungu, na Mungu aliheshimu mawazo ya Musa, kwa sababu daima Musa alijifunza kuheshimu mawazo ya Mungu. Mtu mmoja ampe Yesu makofi. Haleluya. Musa akamwambia Mungu, usiwaue. Mungu akasema, nimekusikia Musa, siwaui. Akasema, umefanya vyema mheshimiwa kuniheshimu. Akasema, na kwa sababu umesema nimepata neema na kibali machoni pako, nionyeshe njia zako. Mungu akasema, nitakuonyesha Musa. Musa akasema, sawa, na njia zako nitaziona, lakini mheshimiwa, nionyeshe utukufu wako. Mungu akasema, hata hilo nalo nitakuonyesha. Pakawa na show mlimani ya utembeleo wa Mungu kwa mtu mmoja tu, Musa, ambaye moyo wake umejifunza kutembea na Mungu.
Mungu atajidhihirisha kwako ukijifunza kutembea naye vizuri. Hey, hiyo amina hiyo. Narudia tena, ukijifunza kutembea naye vizuri, nakwambia Mungu atajidhihirisha kwako kwa namna ya pekee. Paulo alitembea kwa staili hiyo na Mungu. Ameingia kwenye mji fulani, mtu mmoja anaitwa Elima mchawi. Paulo anahubiri, jamaa anajibu. Paulo anahubiri, jamaa anajibu. Paulo akamwambia utakuwa kipofu kwa muda mpaka atakapomaliza mahubiri. Akawa kipofu. Yaani Roho Mtakatifu alikuwa mwaminifu kumtuliza jamaa kwa upofu wa dharura ili injili iendelee. Mchungaji mmoja alishuhudia, sasa sijathibitisha, nilikutana tena hiyo semina mahali fulani nikahudhuria. Akasema washirika wangu 7 waliniinukia, wakanikorofisha, wakanitibua, yani wakaharibu hali ya hewa kanisani. Mchungaji akawaita akawaambia, wakawa wakorofi hata mbele yake. Akawaambia tangia naondoka kwenda kwenye injili siku 7 mpaka nitakaporudi mtakuwa mnaharisha. Na kweli kuanzia siku hiyo waliharisha mpaka anarudi. Bandikiwa drip, pewa damu, dawa sija kukata, hakuna. Wamekutwa ni wako hivi. Hebu jiulize masaa 24 unahudhuria. Wamekutwa wako hivi. Anasema walikuja kwa magoti. Baba, nini tumekoma. Ndo akasema hiyo mvua na ikatike. Afya zikarudi. Na mimi najisikia nimuinue mtu mmoja hapa nimpe mkia sasa hivi. Hebu nisikie amina kwa Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu inafuata intention ya moyo wa mtu, inafuata makusudio ya moyo wa mtu. Kwa mfano, wakati nakuja nilimwambia Roho Mtakatifu ndani yangu ili nitoe kielelezo kwenye somo hili, kabla sijahubiri, wakati wa kusifu na kuabudu, ponya watu kadhaa. Ameponya hajaponya? Nimeondoka nawe nyumbani hiyo tangia jana, nikasema Roho wa Mungu, tunapoenda ibadani kesho nitakuwa nafundisha kipengele hiki, naomba waguse wachache kama kielelezo cha somo langu. Na mimi amenitia moyo, kumbe na mimi mawazo yangu anayasikia. Wow! Nasema namna hii, kama anasikia ya kwangu, hata ya kwako pia anayasikia katika jina la Yesu. Nilikuwa na uhitaji wa kiasi fulani cha hela. Na mtu mmoja nikaongea naye nikamwambia siku fulani nakupa shilingi kadhaa. Nikaela karefu, halafu sijui nitatolea wapi maana niko choka mbaya. Imefika asubuhi ambayo hata sijui ramani ya siku hiyo inakuwaje, napigiwa simu na mtu ananiambia kuna shilingi kadhaa, nipe utaratibu wa kukurushia. Nilijua haina amina. Yaani ananiambia nimpe utaratibu ili simu yangu ifanye nrrr, ukisoma hivi imethibitishwa tarehe fulani. Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Nguvu ya Mungu hufuata makusudio ya moyo. Unataka Mungu afanye nini kwenye maisha yako? Ukiamini, maana yake umefungua mlango, nguvu ya Mungu iflow, itiririke kwenda kwenye eneo hilo. Hebu nisikie amina ya watu walionielewa mahali hapa. Imekaa namna hiyo. Usipoamini umefunga, umeblock hilo bomba la hayo maji kutiririka kwenda kwenye eneo ambalo unataka lipokee muujiza. Halo? Halo? Nguvu ya Mungu hufuata makusudio ya moyo wa mtu. Unafikiri kwa nini mara nyingi Yesu amesema sawa sawa na imani yako umepokea? Kwa nini? Kwa sababu imani yako ilifungulia flow ya nguvu ya Mungu kwenda kwenye lile eneo. Na Yesu hakusema pokea, anasema imani yako imekuponya. Maana yake tayari ulipoamini uponyaji ulishaingia. Haleluya. Nasema haleluya. Nimesema haleluya. Hebu tuangalie Waamuzi sura ya 6, tuanzie mstari wa 11. Tuangalie habari ya Gideoni pale, kutoka habari karefu kidogo. Waamuzi 6 tuanzie 11. Kama unanifuata sema Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni amejificha Anajiona hafai, kumbe Mungu anaona shujaa ambaye hajajitambua tu bado. Watu wa Mungu, wewe sio wa kawaida. Mara nyingi nimesema mimi napotembea popote ni jeshi la mtu mmoja. Wewe unapotembea popote ni kikosi cha mizinga cha mtu mmoja. Una uwezo wa kuangusha ngome na falme na mamlaka kwa kinywa chako, na majeshi ya mbinguni yanasubiri maneno ya kinywa chako yatende kazi. Hebu sema amina mahali hapa. Gideoni akamwambia, "E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyotuhadithia baba zetu akisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Wamidiani." Kumbe kuna utumwa mwingine tunaingia, tunamlaumu Mungu, na kumbe Mungu hana tatizo, ni sisi tu hatujajitambua. Gideoni anasema matendo makuu ya Mungu yako wapi? Kumbe matendo yangeonekana kama angeliinuka na kusimama kwenye sehemu yake. Usiruhusu shetani akupige danadana. Una uwezo wa kusimama na kubadilisha historia. Narudia tena, una uwezo wa kusimama na kubadilisha ukurasa wa maisha yako. Usimruhusu akuchezee. Wewe ni shujaa. Unajua kwa nini Mungu anasema usiogope? Anajua wewe ni jasiri, ila kuna kahofu ambako adui anataka kapande ndani yako. Hebu sema nakataa kuhofu. Sema nakataa uoga. Sema mimi ni shujaa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umekaa na mtu shujaa sana mahali hapa. 14, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uweza wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Yaani kwetu ni masikini, yaani katika ukoo wetu wote, baba yangu na watoto wake ndio masikini namba moja wa ukoo. Yaani hao ndio mzigo, kazi yao ni kupiga flash na misaada kwa ndugu zao walioko Mbeya, Dar es Salaam, wapi. Kazi yao ni kusaidiwa. Nitawaokoaje Israeli? Mungu anamwambia nenda kwa uwezo wako huu, ni mimi ninayekutuma. Usiangalie umasikini wako, niangalie mimi Mungu. Mtu mmoja aliyenielewa, hebu aseme amina yenye afya. Bwana akamwambia, hakika, kiapo kinatokea hapo, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Ninamtabiria mtu mmoja mahali hapa, ushindi wako uko mlangoni katika jina la Yesu. Nasema ushindi wako uko mlangoni katika jina la Yesu Kristo. Jambo la msingi ni nini? Usiogope. Sema siogopi. Ongea kwa afya, sema siogopi. Yesu Kristo anasema utawapiga jeshi la watu wote, utawatandika kama unachapa mtu mmoja. Mungu wangu ndio wa ajabu. Haijalishi ukubwa wa jeshi lote linalokuja, Mungu anaona ni sawasawa na mtu mmoja tena dhaifu. Naye akamwambia 17, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara. Makubaliano yanaanza hapo, ya kuwa wewe ndio unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema nitangoja mpaka utakaporudi. Hebu sema wow. Yaani unaongea na Mungu kama unaongea na rafiki yako. Mwambie mzee, nimekuelewa lakini sasa hebu subiri hapa, kuna zawadi nataka nikupe. Unamzawadia Mungu. Mungu wangu. Alafu Mungu naye anasema nenda kalete hiyo zawadi na kusubiria hapa. Ukijenga mahusiano mazuri na Mungu, inafika mahali unaongea kama baba na mwana. Mbona mizimu waga mnaongea nao makaburini? Wahenga, tumekuja hapa, mimi ni mtoto wenu, na zawadi yenu wahenga, muipokea unga na huyu mbuzi. Unaongea na mtu kalala kaburini amefukiwa nchi sita. Sisi tunaongea na Mungu aliyemo ndani yetu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, jana na leo na hata milele, Simba wa kabila la Yuda. Hebu sema amina moja iliyojaa. Haleluya!
Wetu yu hai, hayuko hai? Nasema Mungu anasikia, hasikii? Mungu anaongea, haongei? Mungu anajibu, hajibu? Hebu mpe shangwe huyu Mungu aliye hai. Karabasakataraba. Haleluya. Mungu anamwambia nakusubiria hapa. Angalia hapa. Naye malaika akamwambia, wapi sasa? Gideoni akaingia ndani, 19. Akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga. Akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje mwaloni, akampa. Unajua kwa nini alimwandalia msosi akampa? Aangalie staili yake ya kula ili ajue huyu ni wa mbinguni au pepo. Mungu wetu ana staili ya kula. Na mapepo wana staili ya kula. Akamwekea hapo, akamwambia, mheshimiwa, umesema na mimi. Karibu msosi tafadhali. Angalia Mungu anakulaje. Mstari wa 20. Naye malaika akawa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu iweke juu ya mwamba. Hai. Juu ya nini? Mwamba. Ukaumwage huu mchuzi juu ya mwamba. Yaani hiyo ndo meza. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani. Mwamba ni alama ya Yesu Kristo. Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Mungu ndo huwa anakula namna hiyo, maana anaitwa moto ulao. Haleluya! Ukitokewa na maono, ndoto, sauti, usikubali moja kwa moja kutekeleza chochote, ipime. Ndio maana Mungu akasema sijaribuni roho, usitii tu. Niliwaambia hapa siku moja, jamaa mmoja akampenda binti mmoja kanisani, na akajua hao mabinti wa kanisani ili waoe pitia kwenye maono na ndoto na sauti. Ilikuwa ni kijijini, nyumba za nyasi. Jamaa akasema, akanunua tochi ya betri 3 mpya, funga na betri mpya 3. Usiku akapanda, alishajua hiki ndio chumba cha binti, akapanda kule juu, akafumua zile nyasi, afu akawasha tochi. Wa! Chumba kikajaa mwanga. Va! Binti kufungua macho, ambia, usiogope, mimi ni Mungu wako. Umeniomba siku nyingi mume, atakuja kesho saa 4 amevaa hivi na hivi. Kumbe kashapanga na zile nguo za kuvaa. Kesho yake asubuhi jamaa akatinga na zile nguo, binti akasema, shaba shaba, asante Mungu. Na akawa ameliwa namna hiyo. Sauti ije, maono yaje, tunayapima maono hayo kabla hatujayafanyia kazi, maana tumepevuka, hatuendi tu hovyo hovyo. Gideoni akamwambia malaika, chakula hicho kula, nijue wewe ni Mungu au sio Mungu. Sema amina moja iliyojaa. Haleluya! Ya, lazima upime, usiende kichwa kichwa. Mwambie jirani yako usiende kichwa kichwa, utaliwa mwanangu. Kijana akija anasema ameonyeshwa, mwambie mimi sijakuona. Aliyekuonyesha akamwambia nionyeshe. Si niko mbele yako, sijakuona, tafadhali. Huwa tunaonaga moyoni, huwa tuoni kwa macho ya kukodoa hivi. Sema amina yenye afya. Na kama ukitaka kuonyeshwa usiombe hivi, Bwana nionyeshe. Ukitaka kuonyeshwa ndio uonyeshwe. Bwana nionyeshe hapo. Huko unachungulia. Jamaa mmoja anaomba, Mungu nipe mke. Sitaki akili zangu ziniongoze. Nataka Bwana wewe ndio niongoze. Nipe. Hapo akamalizia Agnes. Agnes. Hebu nisikie amina mahali hapa. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Ninakutabiria Mungu anaenda kujidhihirisha kwako uso kwa uso. Aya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 . Ninasema Mungu anaenda kujidhihirisha kwako uso kwa uso. Kama unaamini hiyo, sema amina iliyoshiba. Mtu mmoja apige kelele kwa Yesu Masia.
Sema kwa afya, uso kwa uso. Mtu mmoja aseme mubashara. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Hebu sema sitakufa, bali nitaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Sema tena, sitakufa bali nitaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo. Jifunze kila mahali Mungu anapokutana na wewe, jenga madhabahu. Unaijengaje? Hakikisha baada ya maono na sauti ya Mungu kwako yafuatishe na maombi. Madhabahu ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa dhabihu. Toa dhabihu ya maombi mbele za Bwana kwa kile amesema na wewe. Kuna wengi hapa Mungu amesema na wewe vingi havitokei kwa sababu hujajenga madhabahu, hujaviunganisha na maombi, umechelewesha muujiza kutimia. Kumbuka Mungu aliwaambia Israeli, mnaenda utumwani Babeli miaka mingapi? 70, na hakuna aliyeshughulika kufuatilia neno la Mungu. Siku zilipita. Danieli kwa kuvisoma vitabu akagundua siku zimepita, siku zimetimia, siku zimepita na bado ni watumwa. Akaweka maombi ya siku 21 kufuatia lile neno Bwana lilisema. Mungu akatuma malaika. Mbingu za adui, mbingu ya pili, shetani akazuia. Mungu akatuma Mikaeli kuhakikisha ujumbe unafika duniani, maana kuna mtu anafuatilia neno lake. Hebu sema amina iliyoshiba. Ukijifunza kufuatilia kile Mungu amesema na wewe kwa maombi, hata pepo ajipange kuzuia, Mungu ataachilia kikosi cha malaika kuwasambaratisha ili majibu ya kufikie pale ulipo. Ni yule tu aliyenielewa apige kelele kwa Yesu Kristo. Hai! Marabasakara. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu, akaliita jina lake Yehova Shalom. Wacha na mimi niweke yangu, Yehova Shalom Temple. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili, miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyokuwa nayo baba yako, ukate Ashera ile iliyo karibu nayo. Unajua ikoje? Mungu akishasema na wewe ukafuatilia kwa maombi ukasimama naye, kuna vitu anaanza kukutumia kuviangusha kwenye familia yenu. Ngome zilizokuwa zimefunga familia yenu zinaanza kudondoka moja baada ya nyingine. Haujaokoka bure, umeokoka kusaidia ukoo wenu, umeokoka kukomboa familia yenu. Wewe ni lango la ukombozi kwa familia yenu. Ni mmoja aliyenielewa anaweza kusema amina yenye afya. Mungu wangu, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa sadaka ya kuteketezwa. Turuke pale tuna 20 na ngapi? Unajua nini? Alijenga madhabahu, vunja madhabahu ya Baali, choma moto, alafu akasimamisha madhabahu ya Mungu. Walipoamka asubuhi, Baali chini, Mungu wa Israeli ameinuliwa. Wakasema, nani ametenda jambo hili? Popote Mungu Yehova anaposimama, miungu mingine yote inapiga saruti. Unakumbuka Wafilisti waliiba sanduku la agano, wakapeleka kwenye kanisa lao. Kuna sanamu ya Mungu wao amekaa mle ndani. Kesho yake asubuhi wakamkuta Mungu wao amesujudia mbele ya Mungu aliye hai. Wewe mdhihirishe Mungu wako na miungu mingine inaenda kupiga goti mbele yako. Wakamuinua. Kuna miungu mingine ni ya kusaidiwa, ikianguka hainukaji. Wakaiinua binadamu anamuinua Mungu, binadamu anamuinua Mungu akae. Kesho yake wakamchwa kule na mikono yote hana. Alafu wakaanza kupokea majibu mpaka wakawaambia Wayahudi, naomba mje mumchukue Mungu wenu. Wanafikiri Mungu wa Wayahudi ni kama Mungu wao wa kubumba na wa kumsaidia. Mungu wetu anajitetea. Mungu wetu anajitetea. Sasa wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Mstari wa 30. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali. Kuna watu hapa mtaenda kuingia lawama kwenye ukoo, maana unaenda kuwatenganisha na miungu walioitumikia miaka mingi na haina faida kwao. Angalia 31. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, Je, mtamtetea Baali au mtamuokoa ninyi? Sasa naambia sasa Mungu wenu jamani, ninyi wa kumtetea au kumuokoa? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu, na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake, kwamba kama Baali ni Mungu, hakuna haja ya sisi kumtetea, si ni Mungu? Na kuna mtu amevunja madhabahu yake, Baali, piga Gideoni tukuone. Wangapi unampenda Mungu ambaye anajipigania, sio wa kupigania? Basi akamwita Yerubaali siku hiyo akisema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake. Na hakuna aliyeweza kumpiga Gideoni, wala Baali hakuweza kufanya chochote. Mstari wa 36, Mungu akamtokea tena Gideoni. Gideoni akamwambia Mungu, ikiwa ni wewe utawaokoa Israeli na kwa mkono wangu kama ulivyosema, tazama nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupuria, na kama ukiwapo umande juu ya ngozi tu na nchi yote ikawa kavu, basi hapo ndipo nitakapojua ya kuwa utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema. Angalia, ikawa hivyo, kwa maana aliondoka asubuhi na mapema, akaikamua ile ngozi, akautoa ule umande katika ile ngozi, bakuli zima la maji. Gideoni akamwambia Mungu, hasira yako isiwake juu yangu, nami nitasema mara hii tu, na kuomba nijaribu ngozi hii mara hii tu. Sasa ngozi tu na iwe kavu, na uwe umande juu ya nchi yote. Mungu akafanya hivyo usiku ule, maana ngozi tu ilikuwa kavu, napo palikuwa na umande juu ya nchi yote. Hebu sema amina iliyo kubwa. Mungu anamtokea Gideoni, kwanza anampa kujitambua yeye ni shujaa, kisha anampa kusimama. Na Gideoni alipokubali kusimama na Mungu, sasa Mungu anaanza kuheshimu mawazo ya Gideoni. Gideoni aliheshimu mawazo ya Mungu ambayo Mungu alimwambia, na sasa Mungu anaheshimu mawazo ya Gideoni. Gideoni anasema, mheshimiwa, chakula hicho. Mungu akala kwa moto akasema, nimekuthibitisha wewe ni Bwana. Tuanze safari sasa. Nataka nikawakomboa jamaa, utakuwa pamoja nami? Ndiyo. Ngozi basi iwe mbichi, ardhi iwe kavu. Mungu akafanya hivyo. Ah, nimekuelewa mzee. Lakini ni rahisi ngozi kuwa mbichi, nchi ikawa kavu, sababu ngozi inakauka kukauka, inawezekana nchi imepigwa pigwa na kajoto kidogo. Hebu nchi iwe mbichi, ngozi iwe kavu. Ikawa hivyo. Gideon akasema, mzee, tunatembea pamoja. Unataka kutembea na Mungu na Mungu aanze kusikia mawazo yako, jifunze kuyasikia mawazo yake. Narudia tena. Unataka kutembea na Mungu, Mungu asikie maneno yako, jifunze kuyaheshimu maneno yake. Neno la Mungu linapokuja liheshimu, na Mungu ataheshimu maneno yako. Ukipiga magoti na kuomba atakusikia. Unataka mawazo yako Mungu ayazingatie, hata kabla hujaomba Mungu akujibu kwa kuangalia mawazo yako kabla mdomo haujaongea. Jifunze kuheshimu mawazo ya Mungu anayodondosha moyoni mwako kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
Haya haya, Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.